Na wale wagonjwa miongoni mwetu na mahospitali, ya Rabbi awaondolee magonjwa yao, awafanyie sahali, awafanyie taisir, awaondoe katika hali hizo, awarejeshe pamoja nasi wakiwa na siha na afya, Allahumma amin. Na wale wana matatizo ya Rabbi miongoni mwetu na jamii ya muslimin, ya Rabbi tukuomba ututatulie matatizo yetu na utuondolee shida zetu na utufanyie kila zito ya Rabbi kuwe jepesi, tukuomba ya Karim ya Ghaffar, Allahumma amin. Amma ba'd, fa uhayyikum bi tahiyyati al-islam al-khalida, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunaendelea bado na kitabu chetu Riyadhus Salihin, bustani ya wajawema, bustani la wajawema, tukiwa tuko katika babu al-yaqin wa tawakkul. Na katika wiki iliyopita tulistopu kwa munasaba wa kuzungumza kidogo historia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa tupo ndani ya mfunguo sita Rabiul Anwar. Kwa hiyo tukautumia muda ule katika wiki iliyopita kumzungumza khairul baria, mbora wa viumbe, mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hatukuweza kuzungumza hadithi yoyote katika mlango huu zaidi ya hadithi ya mwanzo tu ambayo kwamba ameiweka al-Imamu Nawawi, ambao ni hadithi ndefu ambayo ameipokea sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na ibnu ammi yake sahaba Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Na leo tuingia katika hadithi ya pili ambayo kwamba pia ameipokea vile vile ibnu ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Hadithi yenyewe inasema katika mlango wa al-yaqin wa tawakkul, Ali ibn Abbas radhiyallahu anhuma aidha. Ametumia aidha kwa sababu huko mwanzo, hadithi ya mwanzo ilikuwa pia inamzungumzia sahaba huyu huyu aliyeipokea. Kwa akasema kwamba hivyo hivyo hii ya pili imetoka kwa njia ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kana yaqul, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa akisema. Na tumezungumza mara nyingi katika durusi zetu kwamba ukisikia hili neno Mtume sallallahu alaihi wasallam kana yaqul, ikaja fi'lu madhi alafu mbele yake kikafuata kitendo ambacho kwamba ni cha mudhari, basi ujue hilo jambo Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akilifanya kwa dawam wal istimrar, kuendelea. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, Ibn Abbas anapokea anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa akisema, yani ndio ada yake kutwa haya maneno akiyarejea. Ni maneno gani? Allahumma laka aslamtu wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu. Allahumma inni a'udhu bi'izzatika la ilaha illa ant an tudillani anta alhayyu alladhi la tamut, wa fi riwaya ukhra anta alhayyu alladhi la yamut wal jinnu wal ins yamutun. Muttafaqun alayhi wa hadha lafdhu Muslim wa ikhtasarahu al-Bukhari. Hadithi hii imepokewa na Bukhari na Muslim. Tukisema siku zote tuwarejea haya maneno ili yapate kutulizana kwa talabatul ilm. Tukisema hili neno muttafaqun alayhi, maana yake sio tu kwamba imepokewa na Bukhari na Muslim, lakini maana nyingine ni kwamba Bukhari na Muslim wote wameipokea kwa njia ya sahaba huyu mmoja. Kwa maana ukienda kufungua Sahihi Muslim utakuta hadithi hii aliipokea ni Ibn Abbas. Ukienda kwenye Sahihi Bukhari utamkuta sahaba huyu Ibn Abbas ndio ameipokea. Ndio maana ikawa muttafaqun alayhi. Lakini lau rawahu hadha alhadith, lau kama hii hadithi angeipokea Bukhari kwa kupitia sahaba mwingine na alimamu Muslim na akapokea kuipitia kwa sahaba mwingine, basi isingeandikwa hii muttafaqun alayhi, angesema rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hiyo hili neno muttafaqun alayhi ni kitu muhimu sana kwa talabatul ilm kulifahamu. Hadithi inaanza Allahumma laka aslamtu.
Hapa tutulizane, tuwe makini sana, kwa sababu hii ni dua ambayo Mtume ilikuwa akiwadhib, akiifanya kila wakati akiisoma. Allahumma, ewe Mola wangu, laka, kwako wewe, aslamtu, nimejisalimisha. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuomba Mola wake, lakini mwanzo wa dua kabisa anaanza kutaja baadhi ya mambo ambayo kwamba ni matendo mema. Ndio hiyo tawassul bil a'mali saliha, anatawassali kwa Mwenyezi Mungu kwa kupitia matendo yake mazuri. Na hivyo ndio inavyotakiwa kwa muumini. Unapoomba dua, kwanza hakikisha unaanza kutaja yale sifa za Mwenyezi Mungu zilikuwa nzuri, au majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na utaje katika matendo ambayo kwamba ni mazuri. Angalia hii dua, Mtume anasema Allahumma laka aslamtu, ewe Mola, kwako wewe tu. Wa fi taqdim aljari wal majrur, katika kutanguliza hii herufi ya jari hapa, laka kwa kitendo aslamtu, kunafidisha ndani yake kwamba ikhtisas, kwamba kujisalimisha ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake. Kama vile kwenye Qur'ani ilipokuja kwenye ile aya ya Suratul Fatiha ambayo tuisoma kila siku, Muislamu anaisoma katika swala yake, anamwambia Mwenyezi Mungu iyyaka na'budu, ametanguliza maf'ulun bihi kidarasani, kwamba asili yake kwamba na'buduka, tukuabudu wewe, lakini alipotanguliza yule ambaye kwamba haki yake ni kucheleweshwa, ikafidisha kwamba anastahiki kuabudiwa ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hapa hapa pia napo kutangulizwa hii jar na majrur kwa kusema Allahumma laka aslamtu, ewe Mola, kwako wewe tu nimejisalimisha peke yako, hakuna mwingine ambaye kwamba mtu anastakiwa ajisalimishe kwake zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hili neno aslamtu ukilifungua katika vitabu vya waliosherehesha hadithi, ulama wanasema lina maana mbili. Huku kujisalimisha mtu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna maana mbili. Kuna kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na aqdarullahi almu'lima, qadari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zenye kuumiza kwenye moyo. Kwa unapomwambia Mwenyezi Mungu Allahumma laka aslamtu, ewe Mwenyezi Mungu kwako wewe nimejisalimisha, kwamba nimejisalimisha kwa kadari zako ambazo kwamba asili yake zaumiza kwenye moyo, lakini hivyo hivyo kwa kuwa mimi ni mja wako najisalimisha kwako. Laka aslamtu, nimejisalimisha kutokamana na kadari zako zenye kuumiza. Wangapi ambao kwamba walikuwa ni wazima, kisha Mwenyezi Mungu akawatia kwenye mitihani ya ugonjwa. Mwenyezi Mungu awafanyie taisiri na tashili ambao ni wagonjwa, lakini ukiangalia ule ugonjwa wao waliokuwa nao ni kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unatakiwa ujisalimishe kwake yeye na ukubali yale ambayo kwamba amekupa. Nabii Ayub ambaye ndio sisi ni mtume twamsoma kwenye Qur'ani, Mwenyezi Mungu amemsifu kwa sifa nzuri, akatuambia wadhkur abdana Ayub idh nada rabbahu anni massani yadhurru wa anta arhamur rahimin. Na katika aya nyingine anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab. Nabii Ayub alipatwa na magonjwa kwa muda wa miaka 17, yuko kitandani, mali, mwili wake, watoto wake wote wakaanza kumkimbia kimbia, lakini aslama lillah, amejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na hizi aqdari mu'lima, qadari zenye kuumiza. Mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye sisi ndio kigezo chetu, amefiliwa na watoto wake, kawazika yeye mwenyewe watoto wake wa kiume wangapi na watoto wake wa kike wangapi? Mtoto wake ambaye amemwacha hai akiwa yeye mtume anatangulia ni Fatima peke yake radhiallahu anha, lakini wengine wote amewazika mwenyewe. Amefiliwa na mke wake, amefiliwa na ammi yake ambaye kwamba ilikuwa ni sanadi kubwa, lakini anamwambia Mola wake, Allahumma laka aslamtu, kwako wewe nimejisalimisha ya Rabbi, kwa kadari zote ambazo kwamba zenye kuumiza, basi mimi nimejisalimisha kwako. Hiyo ndo maana ya kwanza ya neno aslamtu. Maana ya pili, unapoomba hii dua ukamwambia Mwenyezi Mungu Allahumma laka aslamtu, nyingine unakusudia kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwa sheria zake, hukumu zake ambazo kwamba ameziweka katika hii ardhi. Wama kana limuminin Wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Hawi mu'mini mwanamme wala mu'mini mwanamke, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapolihukumia jambo kwamba sheria ndio hii hapa, alafu yule mu'min akawa na khiari akasema nifuate au nisipate, hawi na sifa ya imani. Sifa ya imani ni ipi? Mwenyezi Mungu anasema katika sura nyingine, innama kana qawla almu'minina idha du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Hiyo ndio taslim. Maana yake unajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwa kadari zake zenye kuumiza ambazo amezipanga, ambao hakuna kukuondolea kadari hizo isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye hakuna wa kukuletea neema hizo isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ma yaftahi Llahu linnasi min rahma fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila laha. Anazozuia Mwenyezi Mungu hakuna wa kukupa, na anayokupa Mwenyezi Mungu hakuna wa kuzuia. Kwa hiyo unajisalimisha kwa kadari zake na unajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwa sheria zake. Na hizi sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zinagawanywa kwa wanaochuoni katika kujisalimisha binadamu katika sehemu tatu. Unajisalimisha kwa sheria za Mwenyezi Mungu kiujumla, lakini uzifahamu kwamba nazo zinagawanywa hizo sheria mbele ya wanaochuoni katika sehemu tatu. Katika kujisalimisha katika alghaibiyat, mambo ya ghaibu ambayo kwamba huyajui, unajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Umeambiwa kwamba kuna adhabu al-qabr, jisalimishe kwa Mwenyezi Mungu na unaamini ndani ya moyo wako kwamba hiyo adhabu ipo. Umeambiwa kwamba kuna kufufuliwa, umeambiwa kwamba kuna kuhesabiwa, umeambiwa kuna hichi na kuna kile, kuna kile, mambo ambayo kwamba huyaoni wewe kwa macho yako, watakiwa yote haya ujisalimishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La kwanza alghaibiyat. La pili ujisalimishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na al-akhbar, habari ambazo Mwenyezi Mungu amezielezea mwenyewe kwenye Qur'an au amezielezea mtume wake Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi. Ujisalimishe nazo, useme umeziamini. Wewe leo nani mtu ataambiwa kwamba kuna mtu kamezwa na samaki katiwa kwenye tumbo akabakia kule kwa muda, kisha akaja akatemwa mbele ya nchi kavu akawa bado yuko hai? Ukiambiwa hii hadithi, ukisimuliwa kama sio Qur'ani, unaweza kuamini? Lakini kwa kuwa umeisoma ndani ya Qur'an, Allahumma laka aslamtu, ninasalimu hizi habari zote ambazo zimo ndani ya Qur'an, ninasalimu habari zote ambazo kwamba zimesimuliwa na mtume wako Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huna shaka, unakubali moja kwa moja. Umeambiwa kwamba kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba nzi akiingia kwenye chombo chako umzamishe yule nzi, kisha baada yake umtoe, kwa sababu katika ubao wake mmoja kuna dawa na kuna nyingine kuna dawa, kuna gonjwa. Unasalimisha, unaikubali hii habari, Allahumma laka aslamtu, mimi nimejisalimisha kwako kwa habari hii. Sio tena uanze kuleta tawil, uanze kusema wajua huyu nzi anayezungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi hii ni nzi ambaye kwamba apatikana kule Madina, nzi ambaye kwamba anatoka kwenye tende hizi akwenda kwenye asali au hivi. La, hadha khata, hilo ni kosa. Wewe unatakiwa ujisalimishe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jengine, ujisalimishe kwa Mwenyezi Mungu kutokamana na amri zake na makatazo yake. Mwenyezi Mungu amekataza jambo hili, jizuie nalo. Mwenyezi Mungu ameamrisha jambo hili, lifanye, wala usianze kutafuta sababu sijui nini sijui nini. Sawa, kutafuta hikma kunaruhusiwa, lakini usianze kuleta kupinga ukaanza kusema wajua hivi wajua hivi wajua hivi wajua hivi. Huyo ni sheitani anakuzuia. Kwa hiyo neno la kwanza katika hadithi yetu ambalo kwamba tumelisherehesha ni Allahumma laka aslamtu, Mwenyezi Mungu mimi kwako wewe nimejisalimisha. Na kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kuna maana mbili: kujisalimisha kwa kadari zake alizoziweka na kujisalimisha kwa sheria zake alizozileta. Na ndani ya sheria kuna akhbar, na ndani ya sheria kuna mambo ya ghaibu, na ndani ya sheria kuna mambo ya amri na nahi. Zote wakati unamuomba Mwenyezi Mungu umeinua mikono yako unasema Allahumma laka aslamtu, utambue hayo ambayo tumeyazungumza.
Ya pili, wabika amantu, na kwako wewe tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nimeamini mimi, sina mwingine ambaye kwamba namwamini na kuamini wewe. Imani yangu iko kwako wewe tu, haiko kwa mtu mwingine yoyote. Innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu. Muumini wa kweli ni yule ambaye kwamba amemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, thumma lam yartabu, kisha asiwe na shaka ndani yake. Kwa hiyo ndio maana iman kamil. Na unapokuwa unasema haya maneno, unamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma laka aslamtu, mimi nimejisalimisha kwako, wa bika amantu, na kwako wewe nimeamini. Ufahamu kwamba unamwambia imani iliyokuwa kamili, sio imani iliyokuwa na mashaka. Wa minan nasi man ya'budu Allaha ala harf, wako watu wanamwabudu Mwenyezi Mungu katika chembe chembe hizi. In asabahu, akipatwa na mambo mazuri unamuona itmaan, anatulizana, lakini akipata mambo mabaya inqalaba ala wajhi, anabadilika kabisa, anaanza kuzungumza yatasakhat, anaanza kuchukia na anatoa maneno ambayo kwamba sio mazuri. Kwa sababu gani? Hana imani iliyokuwa kamili. Lakini mtu mwenye imani kamili ambaye kwamba anamwambia Mola wake wabika amantu, lolote linalompata katika haya maisha anayaqini na anatulizana ndani yake. Wa alaika tawakkaltu, na kwako wewe tu twakutegemea, mimi ndio nakutegemea, sina mwingine ambaye kwamba anamtegemea. Na hii tawakkul tumeizungumza vizuri wakati twasherehesha mukaddima wa huu mlango, kwa haina haja ya kuirejerejea, lakini min babi faida, kwa mlango wa faida. Kuna watu katika haya masala ya tawakkul kwa Mwenyezi Mungu wanafanya kitu kinachoitwa atawakul, yani wanafanya tu kama wanamtegemea Mwenyezi Mungu, lakini kiasli wao hawamtegemei Mwenyezi Mungu. Wamezishika zile asbabu, wanaona ndio kila kitu. Limadha tarakta, kwa nini umemwacha yule ambaye kwamba yeye ndio mwenye kuzisababisha zile asbabu ambazo wewe unazitegemea? Sababu unazozitegemea wewe ni sawasawa na kivuli tu. Hivi kuna mtu ambaye kwamba anaweza akakishika kivuli? Hakishikiki. Sasa zile sababu ambazo kwamba wazitegemea, umefungua duka lako, umefungua gereji yako, unaona kwamba hapo ndio kila kitu nimefanikiwa. Akhtaat, umekosea. La budda an ta'tamida ala Allah, lazima umtegemee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukategemea sababu zako na zisikunufaishe na chochote. Kuna watu leo wanaondoka hapa wanakwenda Nairobi kwa ajili ya matibabu, au wengine wanakwenda India, au wengine wanakwenda wapi, wakwambia kule ndio kuna madaktari bwana. Ametegemea wale madaktari, amemwacha Mwenyezi Mungu. Anakwambia dawa hii ndio yenye kuponyesha, bila dawa hii bwana uponi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe ndio mwenye kuleta shifa. Ile dawa inakuja tu ni sababu, lakini yeye mwenyewe ndio musabibu zile asbabu. Kwa hiyo unaposema wa alaika tawakkaltu, kwamba unamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ilaika anabtu, na kwako wewe tu mimi narejea kwako. Ninapokuwa na madhambi yangu, ninapokuwa na taa zangu, basi wewe ndio wakukurejea. Al-inaba, kurejea kwa Mwenyezi Mungu kunakuwa kwa taa, arrujuu ila Allahi bitaa, warujuu ila Allahi, na kurejea kwa Mwenyezi Mungu vile vile unapokuwa umeyafanya madhambi. Sio tu unarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa taa, pia urejee pale unapokosea, munibina ile tena, ukiwa una ni dalili ndani ya moyo wako kwa kile ulichokosea. Hebu leo kila mtu akayafikirie, awaze katika akili yake, lau kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angeliufunga huu mlango wa toba, ikawa ameuzuia, hakuna kutubia ukiwa umefanya madhambi, nani ambaye kwamba angekuwa ana raha katika nafsi yake? Lakini unapokosea kwa Mwenyezi Mungu ukainua mikono yako usiku au baada ya sala ukamwambia Mwenyezi Mungu, wa ilaika anabtu, na kwako wewe nimerejea. Unapoona vile machozi yako yanapoanguka baada ya dua hii, angalia unapopata raha katika moyo wako baada ya kurejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuwekwa tauba, kuwekwa huu mlango wa kurejea kwa Mwenyezi Mungu ni neema kubwa sana kwetu sisi.
Kuliko huu mlango usingekuwepo, ingekuwa ni adha, ni maudhi, hatuna wa kumwelekea. Na lau kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataufunga mlango wake wa toba, akakufungia wewe kwamba hakuna kurudi kwako wewe kwako, utarudi kwa nani wewe? Nani atakukubalia hayo madhambi yako uliyotenda? Ndio mwenyewe anasema kwenye Qur'anul Karim, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim, anawatangazia waja wake, kawafanyia idhafa ambayo ni idhafa ya tashrif, ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim, wale ambao kwamba wamepita mipaka juu ya nafsi zao katika kuziasi. Kitu gani wanaambiwa na Mwenyezi Mungu? La taqnatu min rahmatillah, msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote, bisharti an tukhlisa lillah, ufanye ikhlasi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na urejee kwa kweli, umwambie Mwenyezi Mungu, mimi nimekosea na hakuna kumrejea isipokuwa wewe, na ukinifungia mlango wako ya Rabbi, mimi nitakwenda kwa nani? Unaonyesha ule udhalili wako mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa ilaika anabtu, na kwako wewe ndiyo narejea, hakuna marejeo mengine. Wabika, na kwako wewe peke yako, khasamtu, ndiyo ninafanya mukhasama kwa wewe peke yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi ndio nafanya jidali fika wa liajlik, sifanyi mimi kwa ajili ya nafsi yako ninapofanya jidali na mtu mwingine, ninapofanya nini hiwar, kuzungumza au kufanya mukhasama, sifanyi kwa ajili ya nafsi yangu kuonesha kwamba nimeshinda mimi, nafanya kwa ajili yako wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo kuna watu wanafanya mukhasam, wanafanya jidali, yani wanaelekeza watu katika dini, wanabishana na wale watu ambao kwamba wanakuja wanazungumza mambo sio sahihi katika dini, lakini hawafanyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanafanya kwa ajili waoneshewe vidole, ah, shekhe fulani bwana yule amewashinda dhehebu fulani, au amewashinda watu fulani, au ameshinda kikundi fulani. Hafanyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mukhasama hii, wabika khasamtu, jidali yako yote, mazungumzo yako yote, kubishana kwako kote huwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kusiwe kwa ajili ya watu wa kuzungumze kwamba wewe ukizungumza una ufasaha na ukisimamisha hoja unasimamisha vizuri. Wanawachuoni wameigawanya hii wabika khasamtu, almukhasama wameigawanya katika sehemu mbili. Wanasema almukhasama hii aljidal inaweza ikawa ni kwa bililmi walhujaj walbarahin, kwa kuzungumza na watu kwa kutumia ilmu na kutumia hoja na kutumia ushahidi uliokuwa wazi. Unafanya jidali watu ambao kwamba unaona umekuja kupoteza watu, watu wanazungumza mambo mabaya katika dini, unatakiwa uwazungumzie na wao uyakanushe yale wanayozungumza. Lakini ukiwa unafanya hivyo ufanye kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, kuna ushahidi kwamba jidali, kwa sababu kuna watu ukiwaambia mambo ya kufanya jidali, kufanya munadhara, wanaona ni kama vile mambo ya kupoteza muda. Wanaona, ah, wewe bwana, hebu acha bwana, sisi tu focus katika maendeleo, waache wao waseme, sisi tuangalie maendeleo. La, kuna wakati mkizungumzwa vibaya, mwatakiwa mrejeshe, muzungumze na nyie, kwa sababu Nabii Ibrahim alilifanya hilo. Alifanya alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu almulk idh qala Ibrahimu rabbi alladhi yuhyi wa yumit. Yule bwana naye akamwambia ana uhyi wa umit. Nabii Ibrahimu alifanya jidali na huyu mfalme. Mfalme huyu ilikuwa yeye anaitakidi kwamba hakuna Mwenyezi Mungu na yeye ndio Mwenyezi Mungu, kama ilivyokuwa katika surati Baqara. Nabii Ibrahimu akamuita yule mfalme akamwambia, alam tara ila alladhi haja Ibrahima fi rabbih an atahu Allahu almulk idh qala Ibrahim, Ibrahimu akamwambia yule mfalme, rabbi alladhi yuhyi wa yumit, mimi Mola wangu anauhuisha na anafisha, anamfanya huyu akiwa hai, huyu anakuwa hai na huyu anakuwa amekufa.
Na yule mfalme akasema, ana uhyi wa umiti, mimi vile vile na uwezo wa kufanya jambo hili. Akaambiwa hawa wafanya vipi? Akawachukua watu wawili ambao kwamba walikuwa wako jela, kama wanavyosema mufassirini. Tayari wale watu wamehukumiwa kunyongwa, hukumu imetoka wanyongwe. Akamwambia, haya, njoni nyinyi, njoni ni wawili. Mmoja akasema muueni, na huyu mmoja mwacheni. Ana uhyi wa umiti, ona na mimi nimefanya, huyu nimempa uhai na huyu nimemuua. Ibrahimu akaona hata huyu akili yake ni ya kijingajinga, na mimi ngoja nimpeleke. Akamwambia ana uhyi wa qala Ibrahim fa inna Allaha yati bishamsi min almashriq fa'ti biha min almaghrib, mimi sasa Mola wangu analitoa jua kutoka mashariki analipeleka magharibi, hebu na wewe lako litoe magharibi. Mola wangu anafanya hivyo, na wewe hebu fanya kinyume. Kilichotokea nini? Fabuhita alladhi kafar, akashindwa yule. Kwa sababu ya nini? Hujaj wal barahin alizozifanya Ibrahim, lakini kazifanya kwa ajili ya nani? Wabika khasamtu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo hivyo Nabii Nuh alifanya jidal na watu wake mpaka wale watu wakafika wakati wakamwambia, ya Nuhu qad aktharta jidalana, umekithirisha kutuletea hoja zako wewe. Fatina bima ta'iduna, hebu tuletee yale ambayo kwamba unatuahidi, unatuambia kwamba Mwenyezi Mungu atatuletea hichi, atatuletea kimbunga, sijui nini. Fatina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, ikiwa wewe ni mkweli. Lakini Nabii Nuh angalia alivyowasimamishia hoja wale watu waliofanya nao mukhasama hiyo, wabika khasamtu. Aliwaambia vipi? Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara wa qad khalaqakum atwara. Mwenyezi Mungu amekuumbeni nyie steji na steji, mmetoka utotoni, ujanani, uzeeni. Waqad khalaqakum atwara alam tarau, je hamuoni kaifa khalaqa Allahu sab'a samawati tibaqa wa ja'ala al-qamara fihinna nura wa ja'ala ash-shamsa siraja wallahu anbatakum min al-ardi nabata thumma yu'idukum fiha wa yukhrijukum ikhraja wallahu ja'ala lakum al-ardha bisata litasluku minha subulan fijaja. Zote hizo ni hoja anawasimamishia watu wake kwamba Mwenyezi Mungu ndio aliyeweka mwezi, Mwenyezi Mungu ndio aliyefanya hii ardhi kifata yenye kutosheleza kwa watu wote, ahyaan wa amwata. Mwenyezi Mungu ndio alifanya hivi, Mwenyezi Mungu ndio alifanya hivi. Lakini je, hii jidali ilikuwa anaifanya kwa ajili ya nafsi yake kwamba aonekane au anaifanya kwa ajili ya Allah? Wabika khasamtu, kwako wewe tu Mwenyezi Mungu mimi ndo nafanya khisamu, nafanya jidali, sifanyi kwa ajili ya nafsi yangu nishinde, nionekane kwamba fulani amemshinda yule fulani, fulani amefanya hivi. Unafanya makosa na unaingia katika dhambi. Hiyo ni aina ya kwanza, wabika khasamtu. Aina ya pili, wanawachuoni wanasema wabika khasamtu ni mukhasama iliyokusudiwa hapa kwamba jihadi, kwamba mimi napigana jihadi kwa ajili yako tu. Mukhasama wangu nikipigana inakuwa pia ni kwa ajili yako, kama vile ninavyosimamisha hoja za kiilmu kwa ajili yako, vile vile nikifanya jihadi nikienda kushika upanga inakuwa ni kwa ajili yako. Ushahidi wa haya tunayasema ni yapi? Ni aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ilikuwa katika surati Hajj. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, hawa makundi mawili khasmani ikhtasamu fi rabbihim, wamefanya mukhasama na wamefanya jidali, lakini ni jidali ya upanga. Lakini hiyo jidali ya upanga ni kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mola wao. Khasmani ikhtasamu fi rabbihim. Aya hii wanawachuoni wa tafsiri wanasema kama ilivyokuwa katika hadithi iliyokuwa katika Sahihi Muslim, katika hadithi mauquf ambayo amepokea sahaba Abi Dharr, anasema aya hii nazalat hadhihi alaya, ni hadithi ya mwisho kabisa iliyokuwa katika Sahihi Muslim, ndio hadithi hii hapa. Anasema nazalat hadhihi alaya, aya hii hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, imeshuka katika wale watu ambao kwamba walipigana katika vita vya Badr.
Ni watu gani hawa? Tumezungumza sana katika durusi zetu za siku za Alhamis, lakini katika kurejea kuna faida ndani yake. Kunapotokea jihadi siku zote baina ya kundi la Waislamu na kundi la makafiri, kuna kitu chaitwa almubaraza. Mubaraza manake nini? Wanachaguliwa watu kutoka kikundi cha Waislamu na watu kutoka kikundi cha makafiri, wanapigana mtu mmoja kwa mmoja, mmoja kwa mmoja, sio vile vya watu wote. Kwanza wanaanza kama ni watu watatu huku na watatu huku, alafu kila mmoja amshika wake. Sasa vita vya Badri, jambo hilo lilitokea. Lilitokea vipi? Alitoka bwana mmoja anaitwa Utba. Huyu Utba akasema, ya Muhammad, ewe Muhammad, akhrij alaina, tutolee kwetu sisi, tutolee sisi akifaana, wale ambao kwamba wanafanana na sisi katika uwezo, wanafanana na sisi, wanatoka katika koo letu. Pale aliposema vile ule Utba, akatoka katika Waislamu Ali bin Abi Talib, Hamza ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na Ubaida bin al-Harith. Watu watatu hao wakatoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliwachagua hawa watu watatu, kwa sababu wao makafiri waliomba akifaa na watu wanaotoka katika koo la Kikuraishi, kwa Mtume akawachagua hawa. Mwanzo kabisa kabla ya kutoka hawa watatu, walitoka vijana kutoka kwenye Ansar. Huyu Utba akamwambia, ya Muhammad, turejeshee hawa sisi, hawa hawaendani na sisi, tuletee watu ambao kwamba ni kama sisi, tukiua na wakituua tunajua tumeuliwa na watu wenye kufanana na sisi. Kwa hiyo wakatoka watatu upande wa Uislamu, na huku upande wa makafiri akatoka huyu Utba bin Rabia na Shaiba bin Rabia na akatoka Alwalid bin Utba. Hawa wawili ni ndugu na huyu mmoja ni mtoto huyu Utba. Wakatoka pale watatu huku na watatu huku, sasa wapigane, hiyo ni mubaraza. Ndio hiyo hadhani khasmani, hili kundi la huku na hili kundi la huku, ikhtasamu fi rabbihim, walishikiana upanga kwa ajili ya Mola wao. Vita vikaanza vya wale watu watatu. Hamza alimchukua Shaiba, ndio akamwangusha, hakuchukua muda. Ali bin Abi Talib alimchukua Walid bin Utba, na yule Ubaidi akachukuliwa na Utba bin Rabia. Huyu Ubaidi na Utba wao walianguka pamoja, kwa maana kwamba kila mmoja aliweza kummaliza mwenzie pale pale. Baada ya pale ndio vita vikaanza. Kwa aya hii Mwenyezi Mungu anasema hadhani, haya makundi mawili yaliyotoka upande wa Uislamu ya watu watatu haya na hili kundi la huku, hadhani khasmani ikhtasamu fi rabbihim, hawa makundi mawili, hili kundi moja la Uislamu limewahasimu hawa kwa ajili ya nini? Ya Mola wao. Kwa unaposema hii dua ukamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allahumma laka aslamtu, ujue unajisalimisha kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo yako yote. Wa bika amantu wa alayka tawakkaltu wa ilayka anabtu wa bika khasamtu, na kwako wewe tu ya Rabbi mimi ninafanya mukhasama, sifanyi kwa ajili ya mtu mwingine yoyote. Ninapofanya jidal, ninapofanya hiwar, ninafanya kwa ajili yako. Kuna watu wanafanya hiwar, wanafanya mazungumzo na watu wengine ya dini, kuzungumza, kuelekezana au kubishana, lakini hawafanyi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, wanafanya kwa ajili ya nafsi zao. Imekuja katika baadhi ya athari zimepokewa, ukimwona mtu anakithirisha sana mijadala, kubishana na watu, kwake yeye vitaota vitu viwili. Kinachoota kwanza, inaota nifaq, unafiki unaota kwa ile kupenda mijadala kila wakati. Lakini chengine kinachoota kwake yeye kinaota ataqallub, kubadilika badilika katika rai, kwa sababu leo amebishana na huyu, kesho atakuja atabishana na yule, kesho atakuja atabishana na yule. Lakini inachotakiwa kubishana kwako iwe ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hii ndio kinachozungumzwa na kinachotakiwa. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, ud'u ila sabili rabbika bilhikma walmau'izati alhasana wajadilhum billati hiya ahsan. Mujadala umeruhusiwa. Wala tujadilu ahla alkitabi illa billati hiya ahsan, usijadiliane na watu wa vitabu isipokuwa kwa mambo ambayo kwamba yatakuwa manufaa.
Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi anamdhaminia mtu kumpa pepo yule ambaye kwamba ataacha nini? Jidali. Jidali umeiacha, mabishano. Lakini ikiwa utafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hapa ndio wengi wanaposhindwa, fanya tawakkal, wabika khasamtu, kwa ajili yako tu ya Rabbi, mimi ndiyo ninafanya khisam, ninafanya mujadala. Allahumma inni a'udhu bi'izzatika, Mwenyezi Mungu hakika yangu mimi najilinda kwako wewe, bi'izzatika, kwa utukufu wako. Angalia sifa aliyoitumia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hii hadithi. Tumesema hizi hadithi kama hizi za dua, wakati wewe unaomba hakikisha unatakayad, unatulizana na lafdhi ile ile aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, usilete lafdhi yako, kwa sababu hapa angalia Mtume yeye anasema Allahumma inni a'udhu bi'izzatika, Mwenyezi Mungu mimi najilinda kwako kwa nguvu zako. Hakutumia neno jingine. Mwenyezi Mungu ana sifa nyingi, sifa yake ya upole. Hakusema Allahumma inni a'udhu bihilmika au birahmatika au biafwika, ukarimu wako, au bikaramika. Katumia biizzatika kwa sababu anachotaka kukiomba hapa ni kitu ambacho kwamba chahitajia nguvu, kwa lazima ataje sifa ya nini? Ya nguvu ndani yake. Na sisi Waislamu tunachotakiwa tuamini katika nyoyo zetu, itikadi yetu ndani ya moyo, anna al-izzata lillahi wahda, utukufu ni wa Mwenyezi Mungu peke yake. Mwenyezi Mungu anasema katika surati Al-Fatir, man kana yuridu al-izza falillahi al-izzatu jamia. Katika surati Al-Munafiqun anasema tena, yaquluna la in raja'na, wanafiqun wanasema la in raja'na ila al-madina la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall walillahi al-izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Utukufu na nguvu ni kwa Mwenyezi Mungu peke yake ndio mwenye sifa ya nguvu, hakuna mwingine anaweza kusifika na sifa hii. Na ndio maana tuangalie masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam waliweza kushinda katika vita vya Badri pamoja na uchache waliokuwa nao, lakini walipokuja katika vita vya Hunain yaliyotokea nini? Idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a, walionekana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakisema lan nughlaba al-yawma min qilla, sisi leo hatuwezi kushindwa tena kwa uchache, ni wengi sisi. Tulikuwa tunaogopa zamani ni wachache, lakini sisi leo tuko watu wengi. Baadhi ya wanaochuoni wa sira wanasema masahaba wa Mtume katika vita vya Hunain walifika idadi yao 12,000, wengine wasema walikuwa 10,000. Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema laqad nasarakumullahu wa yawma hunainin idh a'jabatkum kathratukum falam tughni ankum shay'a wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat. Pamoja kuwa ardhi ni pana namna hii, lakini kwao ikawa ni imewabana. Kwa nini? Walijiona ni wingi, wakadhania kwamba watashinda kwa wingi wao. Kumbe ushindi hauji kwa wingi. Kam min fi'atin qalila, wangapi katika vikundi vichache, ghalabat fi'atan kathira, vimeshinda vikundi vya watu wengi. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamejua utukufu ni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ushindi ni wa Mwenyezi Mungu, wala ushindi haupatikani kwa ajili ya nguvu au kwa ajili ya wingi tuliokuwa nao. Hebu tuangalieni leo idadi ya Waislamu. Idadi ya Waislamu wafika watu wangapi? Ni wengi sana, lakini wingi wao umewafaidisha nini? Kwa sababu wao wanajua kwamba nguvu sisi tutaipata katika wingi. Jambo hili ambalo kwamba ni khata, ni kosa. Nguvu na ushindi sisi huko kwa ajili ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuitakidi kwamba utukufu na ushindi tutaupata kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe akitaka atatupa ushindi hata kwa uchache wetu. Kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah wallahu ma'as sabirin. Kwa hiyo unaposema kwamba Allahumma inni a'udhu bi'izzatika, Mwenyezi Mungu mimi najilinda kwako kwa utukufu wako, kwa nguvu zako. Hii kutamka neno hili izza ni sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa ametaja sifa yake. La ilaha illa anta, hakuna mola isipokuwa wewe. La ilaha illa anta, najilinda kwako wewe kwa nguvu zako, hakuna mola isipokuwa wewe. Mtume anajilinda kwa jambo gani kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Antudhillani, usije ukaniingiza katika dhalal. Mtume anamuomba Mola wake kwamba ajilinda kwake yeye asije akaingizwa katika nini? Katika dhalal. Seuze mimi na wewe jambo hili twalihitajia kwa nguvu, kwa kinywa kirefu, kwa kusema sa Mwenyezi Mungu, najilinda kwa nguvu zako na utukufu wako, hakuna mola isipokuwa wewe, najilinda usije ukaniingiza katika dhalal. Nabii Ibrahim, pamoja kwamba yeye ni khalili wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, naye pia ni kipenzi, Khalilullah, ni kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hawa wote wanajilinda kwa Mwenyezi Mungu wasije wakapotea. Nabii Ibrahim amejilinda katika sehemu gani? Katika aya katika surati Ibrahim na vile vile katika surati Al-Baqara, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada aminan wajnubni wa baniya an na'buda al-asnam, uniepushe mimi Mwenyezi Mungu na watoto wangu wa baniya an na'buda al-asnam, tusije tukaabudu masanamu. Nabii wa Mwenyezi Mungu anajilinda na jambo hili. Je, wewe umewahi kumwinulia Mwenyezi Mungu mikono yako ukamwambia Mwenyezi Mungu, najilinda kwako wewe ya Rabbi, usije ukanipoteza na mimi? Au unajiamini kwamba wewe umezaliwa katika Uislamu basi utakufa utakuwa na amani hivyo hivyo na Uislamu wako? Abi Dharr, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye ni sahaba ambaye tumfahamu, kila mtu anajua fadhila zake, anajua mambo makubwa aliyofanyia huu Uislamu. Lakini siku moja alikutana na sahaba mwenzie, yakapita maneno kidogo, wakazungumza, wakatoleana maneno. Faayarahu bi ummihi, akamtukana yule sahaba mwenzie kumtukania mama yake. Ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Abu Dharr, anamsema mwenzie kwa mama yake, akamwambia yabna sauda, ewe mtoto wa mwanamke mweusi. Yule sahaba baada ya kutukana na Abu Dharr kupewa maneno yale, akatoka akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, Abu Dharr mimi ameniambia hivi, ameniambia hivi kwamba mimi ni Ibn Sauda, mimi ni mtoto wa mwanamke mweusi. Mtume akamwita Abu Dharr akamwambia, Aba Dharr, je, hichi kilichosemwa ni sahihi kwamba wewe umemwambia huyu kwamba yabna sauda, kwamba wewe ni mtoto wa mwanamke mweusi? Akamwambia qultu, nimesema ya maneno. Akamwambia innaka mruun fika jahiliya, hakika yako wewe ni mtu ambaye kwamba bado una makonde konde, madudedude ya kiujahili ya kizamani zamani, mambo ya kujifaharisha na makoo, mambo ya kujifaharisha na kile nilichokuwa nacho, hayo ni mambo ya kijahili ya mtu kusema mimi nina hichi, mimi nina kile, mimi nimefanya hichi, mimi nimefanya hichi. Innaka mruun fika jahiliya. Huyo ni sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, imani yote aliyoifikia aliyokuwa nayo katika kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini anaambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kosa moja tu, innaka mruun fika jahiliya, kwamba wewe bado una mambo ya kijahili wewe. Kwa sisi wengine kuhitajia hii dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu kwamba tumwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma inni a'udhu bi'izzatika la ilaha illa anta antudhillani, na kuomba Mwenyezi Mungu unikinge mimi usije ukanipoteza, kwa sababu baba yetu Nabii Ibrahim ambaye ndiyo baba wa tauhid, yeye ndiyo alilingania katika mambo ya tauhid. Nabii Ibrahim yeye anamuomba Mwenyezi Mungu aepushwe yeye na watoto wake an na'budu al-asnam, kuabudu masanamu. Mimi na wewe tuhitajia zaidi kuiomba dua hiyo. La ilaha illa anta antudhillani, usije ukanipoteza mimi Mola wangu.
Kwa sababu gani? Alhidaya wadhalal biyadi llahi subhanahu wa ta'ala, kuongoka na kupotea yote iko katika mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usimuone mwenzio haji msikitini, haji kwenye madarsa, ukaanza kumsemanga semanga, ukamwambia ah, yule sisi mina alfaizini bwana, shefu wa watu wema, la la haula wala quwwata illa billah. Huna hila ya kujiepusha na maasi wala huna nguvu ya kufanya mazuri isipokuwa kwa uwezo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapa kuna jambo moja ambalo kwamba tunatakiwa tulitanabahishe nalo, tuwaambie watu walifahamu. Kuna watu utawaona wamekaa maskani, wameadhiniwa adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, wakati wa adhana umeingia, unamwambia inuka huyu twende tukaswali, akwambia bwana, mimi haya ndiyo majaliwa yangu, na wewe umezungumza kwenye darsa kwamba alhidaya, kuongokwa na kupotezwa, yote iko kwa uwezo wa nani? Wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo bwana, wewe ukienda huko msikitini na mimi nitilie nini dua tu, na mimi siku moja nije huko msikitini. Akuomba umtilie nini? Umtilie dua. Wallahi haya mambo yapo tuyaona, hasa sisi ambao tukakaa na watu, unasikia watu kwamba bwana, nitilie mimi dua na mimi niwemo katika huo msafara wa kuja kwenye msikiti nikaswali. Sasa hili linajibiwa vipi? Jibu lake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe binadamu, amekuumba, kisha akakupa maarifa ya akili, kisha akakupa macho, akakupa masikio. Haya yote aliyokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akakubainishia njia nzuri ni ipi na njia mbaya ni ipi. Inna hadainahu as-sabila imma shakira wa imma kafura. Kisha katika sura nyingine anasema alam naj'al lahu ainain wa lisana wa shafatain wa hadainahu an-najdain, tumemwekea njia mbili, hii njia ya usawa na hii njia sio ya usawa. Kwa binadamu anachokifanya yeye mwenyewe ndio anajipoteza. Mwenyezi Mungu mtu akijipoteza basi anampeleka kule kule anapoelekea. Ushahidi wa haya tunayazungumza ni aya ya Mwenyezi Mungu katika surati Nisa. Mwenyezi Mungu anasema waman yushaqiqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu alhuda wa yattabi' sabila ghairi almu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Yoyote ambaye kwamba atamkataa Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akafuata njia isiyokuwa njia ya waumini, Mwenyezi Mungu anasema nuwallihi ma tawalla, twampeleka kule kule ambapo kwamba anapoelekea na anapotaka yeye. Na katika surati Saf Mwenyezi Mungu anasema falamma zaghu azagha Allahu qulubahum, walipopotea wakateleza, Mwenyezi Mungu nao akawaelekeza kule kule. Kwa hiyo hii ukimwona mtu kwamba hataki kufanya mambo ya kheri kwa kumwegemezea Mwenyezi Mungu, mwambie hiyo ni akili yako mwenyewe ndio imechagua, sio kama Mwenyezi Mungu ndio amekuteza nguvu akwambie ufanye hili baya. La, wewe mwenyewe ndio umechagua lile jambo, Mwenyezi Mungu akakuelekeza kule kule ulipoelekea. Kama yule ambaye kwamba ameelekea katika mambo ya kheri, in ya'lamillahu fi qulubikum khaira yu'tikum khaira, Mwenyezi Mungu akifahamu katika nyoyo zenu kwamba makusudi ya kheri atawapeni kheri. Hadithi inaendelea inasema, la ilaha illa anta antudhillani, naomba Mwenyezi Mungu najilinda kwa nguvu zako usije ukanipoteza. Anta alhayyu alladhi la tamut, wewe ndio hai uliyekuwa hai ambaye kwamba hufi. Huyo ndo ambaye wa kumtegemea, ambaye hafi wala hana sifa ya kusinzia wala hana sifa ya kuchoka. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Viumbe wengine wote hawa wanaweza ukawategemea, lakini wakashikwa na usingizi, ukapigwa, ukatendewa baya. Wanaweza wakasinzia, lakini Mwenyezi Mungu yeye ana sifa alhayyu alladhi la tamut. Waljinnu walinsu yamutun, na majini na watu wote hawa wanakufa. Mwenyezi Mungu peke yake ndo ambaye kwamba ana sifa ya kuwa na uhai, uhai usiokuwa na mwisho, uhai usiotindika, usioondoka.
Uhai ambao kwamba hauna kutegemea kitu chingine. Wewe uhai wako uko hai, lakini uhai wako wategemea roho. Ikiondolewa roho huna uhai tena. Wewe mwanzo wako umeanza kwa kuzaliwa. Mwenyezi Mungu hana mwanzo, huwa al-awwal wal-akhir wal-dhahir wal-batin wa huwa bikulli shay'in alim, na vyote anavifahamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kufikia hapo tumefikia mwisho wa kuisherehesha hadithi hii, lakini inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala katika juma lijalo, wiki ijayo, tutataja faida tano zinazoambatana na hadithi hii ili tuweze kuingia katika hadithi nyingine, maana tukizitaja leo wakati umekwenda sana na wakati wa adhana umefika na sala ya Isha pia imeingia. Tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kukutana kwetu huku kukutana kwa kheri na baraka, ajalie jilsa yetu hii ni sababu ya kusamehewa madhambi yetu na kuingizwa katika pepo yake na kwenda kukutanishwa na mtume wetu Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ashabuhul kiram, pamoja na wazee wetu na vipenzi vyetu, na wasamehe ya Rabbi wazee wetu ambao wametangulia mbele za haki, ajalie makaburi yao kuwalipo ni raudhatan min riyadhil janna, wala sio mashimo katika mashimo ya moto, bali yawe ni bustani katika bustani za pepo. Na sisi ya Rabbi tumuomba atupe mwisho uliokuwa mwema, atuondolee shida zetu na matatizo yetu. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.